Ipo wazi kabisa, mwanaume ameumbwa kuprovide kwa ajili ya familia. Nature inamwambia hivyo, mwanaume ahangaike, avuje jasho kwa ajili ya familia yake, amhudumie mwanamke wake, ahudumie watoto, ahudumie familia ambayo inamzunguka ikiwemo wazazi wake waliomleta duniani. Lakini kuna mambo ambayo yataenda kutokea kama mwanaume huyu atashindwa kuihudumia familia yake. Mwanaume huyu atashindwa kupata pesa ya kuihudumia familia yake. Haya ni mambo saba na kuhakikishia wewe kama mwanaume, ukikosa hivi vitu lazima utasafa. Tunapoona mitandaoni watu wanatuambia tafuta, tafuta hela, mwanaume tafuta hela. Haya mambo ni yapo real kwa mwanaume. Mwanaume lazima awe provider, lazima asimame juu kuihudumia familia yake. Na kwa nini? Upendo wa mwanaume sio halisi. Upendo wa mwanaume upo baada ya kutoa kitu. Hakuna upendo halisi, upendo dhahiri uliokuwepo kwa mwanaume. Mwanaume anapendwa kama akiwa anatoa kitu. Upendo upo kwa mwanamke na watoto, lakini kwa wewe mwanaume, haya mambo nakwambia, kama usipotafuta pesa na kuihudumia familia yako, haya mambo lazima yatakusibu. Jambo la kwanza, utadharaulika na mwanamke wako. Kama ukiwa hauhudumii familia, mwanamke lazima atakudharau. Unaweza kumhudumia mwanamke kwa miaka 7, na ukiwa broke, mwanamke akakuhudumia kwa miezi 3, mwanamke atakuchoka mapema sana, akisema huyu mwanaume hajitumi. Hiyo ni kwa nini? Kwa sababu mwanamke sio provider wa familia. Kwa hiyo within 7 months, 7 years, wewe unamhangaikia mwanamke na kulisha familia. Ukawa broke for 3 months, mwanamke anakuhudumia, inageuka, inakuwa scenario tofauti kabisa. Hiyo inaonyesha kwamba hata mwanamke atakusaliti kama wewe huna hela, huitafutii familia yako. Kwa hiyo utadharaulika. Na wewe itafika kipindi hata utaanza kujitambulisha kwa mke wako. Just imagine umeoa alafu wewe ndio ujitambulishe. Unamwambia mama fulani, wewe ni mke wangu wewe. Kitu ambacho hakifai. Kwa nini ujitambulishe kati yule ni mke wako? Mwanamke ndo anatakiwa ajue kwamba wewe ni mume wangu. Ukishaona unajitambulisha kwa mke wako, jua kuna kitu haukipo sawa, hau provide kwa familia. Mwanaume ambaye ana provide kwa familia yake, mwanamke lazima amheshimu. Hili ni jambo la kwanza ambalo litakusibu wewe mwanaume kama hauna hela, kama hauprovide kwa familia yako. Ni jambo la kutahadhari sana. Tunaposema mwanaume fight, pigana, kuwa provider kwa familia yako, we mean it. Ukikosa pesa, ukishindwa kuhudumia familia, mwanamke atakudharau. Mwanamke atachelewa kurudi, utamwambia nini? Atakwambia naye ameenda kutafuta pesa. Sasa kwa nini ukaribishe dharau hii ndani ya familia yako kwa mwanamke wako ambaye wewe umemuoa? Lazima tupambane. Jambo la pili, litakusibu kama hautakuwa na pesa. Watoto watakudharau. Una nini cha kuambia? Baba hautimizi majukumu yako. Una nini cha kuambia? Watoto watakudharau na heshima nyumbani itapungua. Watakaa na mama yao wakikusimanga. Huyo karudi, huyo kapiga simu, huyu hajui majukumu yake. Watakuita majina ya ajabu. Kwa nini wataenda kwa upande wa mama yao? Kwa sababu mama yao anawapa upendo. Upendo wa baba sio halisi. Upendo wa baba unaenda kama anatoa kitu kwa familia. Kwa hiyo ukikosa pesa, dharau ya kwanza kwa mwanamke, dharau ya pili inakwenda kwa watoto. Watoto hawatakuheshimu kama baba yao. Jambo la tatu ambalo litakutokea wewe mwanaume kama utakuwa hauna pesa, utapata mwanamke anayekuja mbele yako. Hutokuwa na uwezo wa kuchagua. Ndio ile tu inatokea binti yoyote anatokea mbele yako, unamchukua, unafanya naye maisha. Huna uwezo wa kuchagua. Utachaguaje mwanamke kama hauna value? Na value ya mwanaume ni provide. Kwa hiyo mwanamke yeyote ambaye atajitokeza mbele yako bila wewe ridhaa yako, kwa kuwa mwili unahitaji kuwa na mtu partner, basi atakayejitokeza ndio huyo huyo. Huna muda wa kuchagua. Kwa nini? You don't have money. Kwa tunaposema wanaume tupambane, tupambane kweli kweli, kwa sababu utashindwa kuchagua mama bora kwa familia yako. So unahitaji mwanamke kimwili, unahitaji partner kwa ajili ya maisha, lakini lazima kuwe na standards. Unataka mwanamke wa aina gani? Sasa hizi standard huwezi ukaziweka kama hauna hela. Unatakiwa utafute pesa ili upate standards za mwanamke ambaye unataka kuwa naye katika maisha. La sivyo utaendelea kuchukua wanawake ambao hawana thamani yako wewe. Unatakiwa tujikwamue katika kijiti hiki ambacho ni cha umaskini. Jambo la nne ni kutochagua chakula.
Hii ni dalili ya kwanza ya kutokuwa na pesa au kushindwa kuprovide au kujihudumia mwenyewe. Unakula unachokipata, sio unachokitaka. Kwa hiyo kama wewe huchagui chakula, tayari unakuwa katika state ambayo sio nzuri. Inabidi work hard, upambane mwanaume mpaka ule kitu ambacho wewe unakihitaji, sio kinachopatikana. Na familia inatakiwa ile chakula ambacho wanachokihitaji. Unatakiwa work hard, upambane zaidi, muombe Mungu, fanye kazi kwa bidii. Mwanaume usimame, ule au ulishe familia yako chakula ambacho wanakihitaji, sio kinachopatikana. Kwa sababu gani? Wakikosa chakula wanachokihitaji, wataenda kutafuta huko kinapopatikana ambacho chakula wanachokihitaji, kwa sababu wewe unawaletea chakula ambacho unakipata. Nakumbuka chakula unachokipata kinaweza kikajirudia kila siku, hiko hiko, hata kichoka. Wanataka test nyingine, wataenda out of your boundaries, na mwanaume utaona hauheshimiki. Sasa kwa nini ujivunjie heshima kwa familia yako? Inabidi upambane, utafute hela. Kama nilivyowaambia, katika dunia hii mwanaume haonewi huruma. Huruma ipo kwa wanawake na watoto. Mwanaume anatakiwa upambane. Jambo la tano ambalo ni la muhimu pia, uzeeni utateseka ndugu yangu. Kama hauna pesa uzeeni utateseka. Wanawake wana favors kubwa sana kuliko wanaume. Unapozeeka kama mwanaume na hauna mifumo mizuri ya pesa, kinachoendelea ni kuteseka. Nikupe scenario hii nyepesi. Kwa mfano leo hii tukienda nyumba za ibada, misikitini, kanisani, wakiambiwa wazee wa miaka 60 kwenda mbele wainuke, absolutely watakaoinuka wengi ni wa kike kuliko wa kiume. Hii ina maana gani? Kwamba wanaume wanawahi kufanyaje? Kufariki, kufa. Ni tafsiri dhahiri kabisa. Kwa nini tunawahi kufa? Mambo mengi yanatusibu sisi, vitu vingi, sumu nyingi tunazizuia sisi. Sasa Mungu akikujalia ukivuka miaka hiyo zaidi na uzee na hauna pesa, utazidi kuteseka maradufu. Watoto wapo radhi wamhudumie mama yao kuliko baba yao. Kwa nini? Mama ni ana upendo zaidi, wameishi naye muda mrefu. Ukifikiria jinsi ambavyo amedeliver miezi 9, upendo mwingi unaenda kwa mama kuliko wewe baba. Baba unashindwa kumhudumia mkeo, inaleta kidogo ukakasi. Hata kama umezeeka, ulitakiwa uweke mifumo mizuri ya mke wako akizeeka akae vizuri. Kwa hiyo mwanaume, hakuna huruma ambayo ipo mbele yako, inabidi ukaze, upambane. Ukizeeka utateseka, na unatakiwa upambane, kwa sababu ukizeeka na mke wako, mke wako awe katika safe zone. Kwa nini mteseke wewe na mke wako, na wewe mwanaume upo sasa hivi? Kwa hiyo nakuomba pambana ili ku avoid mateso ya huko mbeleni. Jambo lingine ambalo litakusibu wewe kama hauna pesa, kwenye vikao vya familia utatengwa. Na huwa kuna memes nyingi tunataniana kwamba wewe hauna pesa, haupaswi kuchangia, tumsubiri fulani mwenye gari afike. Unaonekana mawazo yako ni hafifu. Ni kweli, kama mwanaume umeshindwa kuwaza njia za kupata pesa, utapata mawazo gani mazuri ya kuchangia kwenye kikao cha familia? Hiyo ni tunasema rational, hesabu nyepesi tu. Kama umeshindwa kuweka mawazo yako vizuri katika kuimplement na ukajiweza kimaisha, utawezaje kuchangia katika vikao vya familia? Mwenzio atamsubiri kaka fulani mwenye gari afike, wamsubiri fulani fulani mwenye uwezo, ni kikao kiendelee. Wewe ukitaka kuchangia, hata kabla hujamalizia wanakuambia, hey, nyamaza, tunataka fulani achangie. Pointi zako zitaonekana hazina maana. That's why tunaambiwa wanaume tupambane, hakuna huruma iliyokuwepo juu yetu. Sasa hizi aibu ndogo ndogo za vikao vya familia, kwa nini unashindwa kuziepuka? Utaziepukaje? Lazima utafute riski kwa nguvu zote, riski halali. Lakini jambo la mwisho kabisa, mwanaume unapokosa pesa, tegemea hili, watoto wako watakuacha mapema sana. Watoto wa kike na wa kiume watakuacha mapema mno. Tunaona dhahiri watoto wakiwahi kuiacha familia kwenda kuoa, kuolewa, wakienda kutafuta mageto kuishi. Kwa nini? Wanaogopa mateso yaliyokuwepo ndani ya familia yao. Bora wakajitafutie wenyewe, watapata chakula japo kinachostahili, kwa sababu kwa baba hakuna, kwa mama hakuna. Sasa wewe kama baba umeshindwa kuprovide, basi watoto wanatoka wanatafuta wa kuwasaidia, wanaenda. Kama mtoto wa kike ataenda ataolewa mapema, mtoto wa kiume ataenda kujitafutia huko, anaweza kawa chakaramu, utakuta mtaani. Utatesa kizazi chako kwa kushindwa kupambana. Haya mambo mimi nakupa, hutoambiwa na mtu mwingine, na wala saa zingine mzazi mlezi hawajatuambia.
Hawajatukomaza kama watoto wa kiume. Mtoto wa kiume unatakiwa ukaze. Usipokaza basi mambo hayatakuwa mazuri na karata haitolala upande wako siku zote. Mwanaume ni mwanaume, anatakiwa apambane, apambane, asimame, asimamie familia yake. Kama umeshindwa kuisimamia familia yako, hakuna wa kuja kukuokoa tena mpaka tunapoenda uzeeni. Mimi nimekuletea haya mambo muhimu. Wewe kama mwanaume unatakiwa usimame, utafuta riziki kwa ajili yako, ukaa mbele, kifua mbele kwa kuilinda familia yako ijayo. Endelea kusalia hapa hapa. Mimi ni Bully Chandy, Ruud van Nistelrooy, mwana wa kizamani, the old school.